Nimeficha neno lako moyoni mwangu nisije nikakukosea. Unaweza kuficha neno la Mungu moyoni mwako. Katika mkutano huu wa maombi ya shukrani, unaweza kutoka hapa na mzigo mzuri ambao mchungaji Yano aliweza kusema kuna mzigo ambao unaweza kuuchukua kutoka hapa. Yesu ndiye aliweza kusema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Lakini alikuwa amesema kujeni kwangu ninyi wote mnaolemewa na kusumbuka na mzigo mzito, nami nitawapumzisha ninyi. Yaani kuna mzigo mzito ambao unahitaji kuutua na kuuacha kwa miguu ya Yesu. Lakini pia Yesu ana mzigo wake. Mzigo wa Yesu ni laini, nira yake ni laini. Na tuombe. Baba, asante kwa sababu umetupa neema ya kuweza kushiriki mkutano huu wa furaha wa sherehe ya mwaka mpya 2026. Tunataka tena Mungu uweze kupanda neno lako na sisi tuwe shamba, tuwe udongo mzuri ambao unapokea mbegu nzuri, ili kwamba tuweze kukuzalia matunda, tukuzalie matunda, matunda ya wokovu wetu, matunda ya upendo, tukuzalie matunda ya kufurahia neno lako. Mungu wetu, na kuomba kwamba uweze kunitumia kama chombo chako nipate kusema makusudi yako, mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Tutakaa. Hakikisha kwamba mwenzako hajalala bado, mguse ukisema sio muda ya kusinzia. Nashukuru mchungaji Yano alisema watu wengi wanasinzia kama ni mambo yanayohusu Biblia wanasinzia. Wakati inakuwa kuchate watu hawasinzie, lakini kama ni Biblia watu wanasinzia. Ninaamini tabia hiyo haitakushika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao ninao, nataka kuleta mambo muhimu matatu ambayo inahakikisha ya kwamba safari ya 365 jours, safari ya 365 jours unaweza kuitembea namna gani? Unaweza kutembea safari hiyo namna gani? Unahitaji motivation. Nilitaka tuweze kuzungumza juu ya motivation tatu ambazo zitatupatia kutembea 365 jours pamoja na Mungu. Iko mtu mmoja anatajwa vizuri katika Biblia ya kwamba alitembea siku 300, miaka 300, hapana siku, miaka 365 pamoja na Mungu. Jina lake Enoka, na Bwana akamchukua akapanda mbinguni bila kuona kufa. Nilitaka nini ilimfanya huyo aweze kutembea miaka hiyo yote, hapana 365 jours, lakini 365 ans. Nilitaka tuweze kuambiana kwamba kuko watu wengi wanaomba wakisema, Bwana, ninataka nifanye mwisho mzuri. Mungu, ninaomba niwe na mwisho mzuri. Katika usomi ambao tutakuwa nao ni usomi inahesabu tena kama ninyi wote hapa mko ndani ya Assemblée Générale, kwa sababu ninawapa ujumbe ambao niliupea wale ambao walikuwa Butembo Assemblée Générale. Sasa ninawahesabu kama mnashiriki Assemblée Générale. Katika Wakorinto ya pili sura yake ni ya 13 na mstari wake ni wa 13. Mambo haya ambayo tunayazungumzia leo nilitaka uyaandike vizuri na uyashike moyoni mwako. Kwa tafsiri ya Kifaransa nilicho nacho hapa nasema que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous. Amen. Nataka kusema mambo yanayotusukuma kwa kazi nyingi zilizo mbele yetu. Tumeombwa mambo mengi kuhusu kutembea katika utakatifu, ukamilifu, kutembea katika woga wa Bwana, kutumikia Mungu katika kutetemeka. Mambo yote yale yanawezekana kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Hata mashauri tunayoyapea vijana kuhusu kuoa, kuoana, kuhusu kazi za nyumbani za vijana, za kutii wazazi na kufanya kazi za mikono, yote yale tunayoombwa yanawezekana kama ukisikia kusukumwa na neema ya Mungu. Walisema neema ya Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu itatuwezesha, itatufanya nini? Itatuwezesha. Ni kama vile mtume aliposema juu ya kuwezeshwa katika Wafilipi sura 4:13, alisema nayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Je puis tout. Je puis tout. Tuseme sote je puis tout. Mara tena je puis tout. Mtume kusema je puis tout, anaenda kubadilisha lugha ya mbele. Lugha ya kwanza alikuwa anasema ninataka kutenda mema, mabaya yanatangulia. Mabaya nisiyotaka kuyafanya ninayafanya. Lugha ilibadilika. Kwa wakati alikuwa akishindwa kutenda mema, alisema kuna dhambi inayofanya kazi ndani yangu. Hiyo ndiyo inafanya mabaya nisiyotaka kuyatenda ninayatenda. Hiyo ni katika Waroma sura 7 mstari wa 17. Alisema mabaya nisiyotaka. Iko wenye dhambi wengi na walevi wengi wanakuambia na kulewa hawapendi walewe. Anasema na mimi napendaka hata niache pombe, niache sigara, lakini nakuta ndani yangu kuna nguvu, kuna kama moto unawaka ndani yangu, kuna kiu ndani yangu inanisukuma kutamani, kwa sababu ndani yangu kuko motivation aina mbili.
Kuko motivation kumabaya, haleluya, na kuko na motivation ku utakatifu. Ubaya uko na motivation ya ndani na sainteté iko na motivation ya ndani. Hata basherati bako na motivation ya ndani. Kusharatika haiko bahati mbaya, haiko accident. Kuna nguvu za uzinifu, kuna nguvu za wizi, kuna nguvu za kusema uongo ambazo sizo nguvu za Roho Mtakatifu, ni nguvu za dhambi ambazo Mtume Paulo alisema kwa lugha nyingine, alisema ni kwa sababu ya mwili ambayo inasababisha. Aliita dayer sheria ya dhambi. Kuna sheria ya dhambi yenye inamsukuma mtu kutenda mabaya asiyotaka, kwa sababu kuko sheria ya nini? Ya dhambi. Lakini mashairi ambayo tumeyasoma, ambayo tunayasoma katika Wakorinto ya pili 13:13, ni aina nyingine ya kusukumwa, sio tena kusukumwa na dhambi au na sheria ya dhambi, sio kusukumwa kwa mabaya, lakini kusukumwa kutenda haki, kusukumwa kutumikia Mungu, kusukumwa kutembea na kuendelea mbele bila kuchoka. Kuna kusukumwa ya kwanza ni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii motivation ya kwanza nilipenda kila mmoja mwenye ameingia hapa apate kuelewa kuna uwezo wa neema ya Yesu Kristo. Kuna nguvu zinazoweza kutusukuma hata tuingie hekaluni kwa furaha mapema kwa wakati. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu, ni uwezo wa Mungu ambao unatusukuma. Wakati Paulo aliandikia Tito, alisema juu ya neema ya Mungu, na ni wimbo ambao sijui ni Viki ndiye alikompose, sijui ni nani. Neema ya Mungu imeonekana katika Yesu Kristo. Inafanya nini? Tusome andiko lenyewe, iko Tito sura 2 mstari wa 11. Nataka kusema kwa nini walisema neema ya Yesu Kristo ni neema ambayo inaweza kutusaidia kufanya kanisa kubwa, kufanya kanisa lenye nguvu, kufanya na maelfu ya watu kuokolewa, tukisukumwa na neema ya Yesu Kristo. Katika Tito sura 2 na mstari wake ni 11. Neema ya Mungu, la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été manifestée. Neema ya Mungu iokoayo watu wote imeonekana. Haitoshi, haijamaliza. Ni neema ambayo inatufundisha. Neema inafanya nini? Nyuma ya kuokoa hiyo Kuwa mwalimu wa kutufundisha kufanya nini? Kukataa. Unajifundisha, unafundishwa, unaongozwa, unasukumwa na neema kukataa. Unaweza kuambia wazinifu, washerati, wenye kujaribu, unaweza kusema ninakataa. Unaweza kataa yule ambaye anakuja kusema hautakunya taka chupa kidogo, utaonja tu, hautalewa. Neema ya Mungu inaweza kufundisha kukataa, ninakataa. Unaweza kupata nguvu ya kukataa ubaya ukisukumwa na neema. Neema ya Mungu yenyewe inafundisha kukataa. Ya kwanza ni neema inayookoa. Tufanye kidole moja tu hivi, neema inayofanya nini? Inayookoa. Kidole ya pili ni neema inafanya nini? Inatufundisha kukataa, lakini haijamaliza. Ya tatu ni neema ambayo inatusaidia kungojea. Hiyo ni verse hiyo. Walisema inatusaidia kungojea kurudi kwa Yesu. Mpaka kurudi kwa Yesu unaingojea ukisukumwa na neema. Nasema niko na ngoja, uko na ngoja nini hapa? Sasa ninangoja kurudi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi kuko kitu yenyewe kama hauna tumaini mroho yako, kama hauna esperance. Tuseme esperance. Esperance. Unangojea nini? Yenye unangojea inakupatia comportement. Mwenye anangojea kuolewa iko na comportement ya kungojea. Mwenye anangojea kukutana na mtu mkubwa iko na comportement yenye iko attaché na esperance. Ni katika Yohana ya kwanza sura 3 na mstari wa kwanza inasema ni mapendo sisi kuitwa wana wa Mungu, na jinsi tutakavyofanana haijaonekana tutakuwa namna gani, lakini tunajua atakapoonekana tutafanana naye. Kisha kaandika kusema, na kila mwenye tumaini hili anafanya nini? Anajitakasa mwenyewe kwa sababu yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kungojea inapatia mtu kutembea kwa utakatifu, sababu anangojea kurudi kwa Yesu. Sisi ni wana wa Mungu, ni kwa neema ya Mungu tuko wana wa Mungu. Neema ya Mungu inatupatia comportement ya kusema kuko njia za kukubali na njia za kukataa. Neema ya Mungu inatusaidia kusema tuko mudunia kwa muda, tuko ndani ya mwili kwa muda, tuko nakula virai kwa nini? Kwa muda, kwa sababu siku kidogo batakuletea chakula hautakula tena, batakuletea na banamuke. Mnakumbuka mwenyewe alikupatia, alikuwa na wanawake wengi sana, Biblia anajulikana. Jina lake nani? Salomona. Na woga wa Mungu ndani yake, akasema yote ni nini? Ni ubatili. Yenyewe alikuwa naona kuwa raha, wakati alipata hekima ya Mungu akaweza kusema le monde c'est une poursuite du vent. Ni kutafuta. Kama mtu anaona niko nakimbia hapa, sasa kuna kimbia, kuna fuata niko napenda nibane upepo. Kisha mnamwona niko Unakimbia sana. Mtasema akili yake bado iko sawa. Mtasema akili yake haiko namna gani? Haiko sawa, kwa sababu akitafuta kubana upepo ataibana siku gani? Niwaambie ya kwamba tamaa zote za dunia ni kufuatilia nini? Ni kufuatilia upepo. Motivation ya sainteté ni neema ya Mungu. Motivation ya kuona ubatili wa dunia ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu inayoleta wokovu, inayotupatia maisha mapya, ni neema inayotusaidia kungojea kurudi kwa Yesu Kristo. Tupigie neema ya Mungu mikono. Sasa wenyewe wanafanya neema ya Mungu kuwa ruhusa ya dhambi, hawakusikia neema ya Mungu. Wenyewe wanageuza neema ya Mungu kuwa ruhusa ya uvivu na ya kutokuomba na ya kutokuhubiri, hawakusikia neema ya nani? Ya Mungu. Ukifanya neema ya Mungu kuwa ruhusa ya kutokusoma Biblia, unasema kwa nini hausomi Biblia? Unasema ni tuliokolewa kwa neema. Kwa nini haukwenda kukanisa? Niliokoka kwa neema. Kwa nini haupendi kuleta budget? Tuliokoka kwa neema. Sasa neema inakuwa couverture ya udhaifu, couverture ya mabaya. Hiyo sio neema ya Yesu Kristo. Hiyo ni neema umejitungia mwenyewe, lakini neema ya Yesu Kristo. Tuseme tena, neema ya Yesu Kristo. Neno la pili lilisema na mapendo ya Mungu Baba. Acha nikuambie tena habari nzuri ya kwamba Mungu anakupenda. Haleluya. Nasema tena, Mungu anafanya nini? Mungu anakupenda. L'amour, l'amour de Christ, l'amour de Dieu, l'amour de Christ nous presse. Motivation ya pili, kusudi utembee na juhudi kubwa na ukamilifu na matendo mazuri yenye itakusukuma ni nini? Ni mapendo ya Mungu Baba. Tunaisoma tena katika Wakorintho ya pili sura yake ni ya 5 mstari wa 14. Inasema, car l'amour de Christ nous étreint. L'amour de Christ nous presse. Tafsiri nyingine inasema l'amour de Christ nous domine. Mapendo ya Mungu yanatutawala, yanatubidisha. Ile Kiswahili ya kubidisha ndiyo nzuri zaidi. Inatufanya watu wenye bidii, inatubidisha, inatupatia zèle poussé par l'amour de Dieu. Tushangilie upendo ya Mungu. Nataka kuuliza wamama waliopendwa ambao wameolewa wasimame. Wamama waliopendwa ambao wakaolewa na wako ndani ya unyumba na hata sasa ungali wanapendwa. Ngoja niwaulize wamama, kwa kazi ya kuzaa watoto wanakulipa ngapi? Nauliza, mmezaa watoto ngapi? Wanne. Kumtoto ya kwanza walikulipa ngapi? Na mtoto wa pili walikulipa ngapi? Pima, leta ta facture uiletee bwana yako, utatia facture ya ngapi? Hakuna malipo. Mama ya bunyumba iko tofauti na mwanamke kahaba, kwa sababu mwanamke kahaba mambo yake yote ni nini? Ni pesa, sivyo? Yake yote ni nini? Ni pesa, pesa. Lakini kwa wamama wenye unyumba hawaulizake makuta.
Halo? Kitu ingine, wana kazi zingine za nyumbani mnafanya. Kwa kazi za nyumbani mnafanya, mnalipwa ngapi kwa mwezi? Huko nyuma, jibu huko nyuma, unalipwa ngapi kwa kazi za nyumbani? Hapana. Tufanye sasa kwa kunyonyesha sasa. Tuache kuzaa na kazi za nyumbani, kunyonyesha peke yake. Na kunyonyesha unalipwa ngapi? Tuache kunyonyesha. Kuchanger couche. Kwa sababu ile nayo kazi baba haiwezaki. Lakini wewe unaifanyaka vizuri. Na kwa ile moyo wanaweza kulipa ngapi? Na ile kukamata mtoto, ile kushinda na mtoto mikono, na ile nayo unalipwa ngapi? Kazi nyingi mnazozifanya wa mama, mnasukumwa na upendo. Mnasukumwa na nini? Hamsukumwi na intérêt ya pesa. Intérêt ya pesa ikiingia mkichwa ya mwanamke, atafagia, atakoroga, atatandika. Intérêt ikiingia mkichwa yake, kama kila mshiriki wa kanisa anasukumwa na intérêt, kama batamulipa ngapi? Juu ya veillée de prière mtanilipa ngapi? Juu ya ibada ya Noël mulinilipa ngapi? Na ibada ya dimanche mtanilipa ngapi? Tena nilikala tena pale, nimeikala mara 10 mkanisa, munanilipa ngapi? Ibada zote tunazozifanya ndani ya kanisa tunazifanya tukisukumwa na nini? Na upendo. Kwa sababu tunasema aliyenipenda, ni katika Yohana ya kwanza sura 3 lisema na verse ya 16, tunampenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Tunampenda kwa sababu alitupenda kwanza. Kitu cha pili, na kwa sababu alijitoa kwetu, na sisi sharti tujitolee kwa wengine. Makofi kwa Bwana. Nous l'aimons parce qu'il nous a aimés le premier. Et il s'est donné. Et c'est pourquoi nous devons donner notre vie pour les autres. Wakati unasukumwa na upendo, unaomba ukisukumwa na upendo, unaimba nyimbo. Hata waimbaji, tukisema waimbaji wanapata ngapi kwa kuimba? Wanasukumwa na nini? Na upendo kwa sifa. Na Mungu awabariki kwa ajili ya sifa, kwa sababu mkianza kusema tucalcule kila siku ya répétition na tucalcule saa za répétition, tucalcule na sauti yenye na effort yenye tulifournir na akili, kwa sababu kuimba tunaimba kwa roho na tunaimba kwa akili. Akili mulizotumia mulisukumwa na upendo. Ibada na magoti uliyopiga ukasukumwa na upendo. Kama vile mama nyumbani anafanya kazi za nyumbani, anazaa watoto, anawalea watoto, njo mwalimu wa kwanza wa alfabe ya watoto. Haiko sawa walimu watasema tumareshe salaire yetu haikukuya, lakini ba pédagogue ya kwanza benye banafundisha watoto kusema yenye tunaita langue maternelle. Hawakuitaka hata langue paternelle, ni maternelle kwa sababu ni lugha ya mama.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha niwaambie ya tatu nikimaliza. Nilisema neema ya Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Baba. Ya tatu walisema na ushirika wa Roho Mtakatifu. Tusimame juu tuseme ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa sauti kubwa, ushirika wa Roho Mtakatifu. Tushangilie ushirika wa Roho Mtakatifu. Matukano. Kuna motivation ya tatu yenye nafanya na Bukristo busikue uchungu na busikue makali, ni ushirika wa Roho Mtakatifu. Hakuna Ukristo na utakatifu kama Roho Mtakatifu hakutuwezesha. Kuwezeshwa, sainteté inatokana na kuwezeshwa na kupenda, kupenda adui yako, kupenda Biblia ni kusukumwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ushirika pamoja naye, kurafikiana na Roho Mtakatifu inatusaidia kupenda mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho yanakuwa mazito kwa watu wanaotembea kwa mwili. Kila mtu mwenye hana Roho Mtakatifu, mambo ya roho ni upumbavu, mambo ya roho ni mzigo, mambo ya roho ni chukizo. Wakati hauna roho unakuwa na magumu. Vile ndivyo inaandikwa katika Korinto ya kwanza sura yake ya pili, inasema watu wa mwili hawaelewe mambo ya roho, lakini wale walio wa roho wanasikia lugha ya roho, mambo ya kiroho, wako wepesi. Ngoja niwape mfano kusudi muelewe vizuri. Tuko binadamu, hatuko kama wanyama, kama nyoka. Sasa wakisema tutafanya journée moya na tuko natembea sawa nyoka, journée yote itaisha na tuko natembea sawa nini? Sawa nyoka. Eske tutaweza viki? Tunaweza weza kutembea sawa nyoka sisi binadamu? Hapana, itatushinda kwa sababu asili yetu ni tofauti na asili ya nini? Ya nyoka. Tuingie asili nyingine, kwa sababu hiyo wanawazoea kuimba sema tunaruka kama tai, ruka kama tai, ruka kama tai. Sasa kwa sababu mara nyingine tunaimba tu kwa kuimba, lakini tukisema ruka kama tai hautafanya hata 3 metre, kwa sababu utaruka hivi juu, unarudi wapi? Unarudi chini, kwa sababu hauna asili ya tai. Uko na asili ya mtu. Tai ni ndege. Ndege hachoki kubaki angani. Ngoja niwapatie sasa verite ni gani? Verite ni kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, ni Roho wa mbinguni. Anapoingia ndani ya mtu, anasaidia mtu kuwaza mawazo ya wapi? Ya mbinguni. Unaweza waza maneno ya mbinguni kwa sababu ulipokea Roho kutoka kwa Mungu. Ulipokea Roho wa Mungu ili uanze waza, uanze panga kumipango ya wapi? Kumipango ya mbinguni, kumipango ya Roho Mtakatifu. Mambo ya kiroho inakufurahisha, ni furaha ya moyo wako, mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Iko watu wengi wameingia mkanisa na hawana Roho wa Mungu. Sasa mambo ya kiroho inakuwa mzigo kwao, inakuwa kilo. Wakati watu wa kiroho wanatembea kwa roho, Sasa walioingia kanisani na mwili na mawazo ya kimwili wanashindwa kuendelea pamoja na watu wa kiroho, na wengi wanarudi nyuma, wengi wanatoroka, wengi wanaacha, wanasema inakuwa vigumu kuelewa mambo haya kwa sababu waliingia mambo ya kiroho wao na hawana roho wa Mungu. Halo, nasema juu ya trois motivations. Trois motivations kwa mambo yote ambayo tunangoja kwa waamini, ambayo tunangoja kwa kanisa, ambayo tunangoja na kwa watumishi. Kuna watumishi nao walipokosa maneno haya matatu, nao wakaachana na utumishi kwa sababu hawakuelewa neema ya Mungu inayoleta wokovu, inayotufundisha kukataa ubaya wote, inayotupatia kungojea kurudi kwa Yesu. Hawakupokea mapendo ya Mungu ambayo yanatubidisha, yanatusukuma. Mapendo ya Mungu. Tukisukumwa na upendo, tutafanya kazi nyingi, tutafurahia Mungu, tutafurahia na kazi ya Mungu, tutafurahia na kanisa la Mungu, tukisukumwa na upendo, tukisukumwa na Roho. Kwa sababu walio wa Roho wanasikia lugha ya kiroho, walio na Roho wanaweza kuzaa matunda ya Roho, walio na Roho wanaweza kufanya zawadi za Roho, wanaweza kutendesha zawadi za Roho, kwa sababu na utumishi wa kiroho ni utumishi ambao hauchokeshi, kwa sababu ni utumishi wa kiroho. Wakati mtume anaposema basi tuombe hivi, tuombe tukisema neema ya Yesu Kristo, ilikuwa prière. Ilikuwa tena vœu, neema ya Yesu Kristo, vœu ya 2026 nilifanya kuwa vœu ya 2026 ya kwamba neema ya Yesu Kristo iwe tena pamoja nasi. Vœu ya 2026 nilisema tena kila mmoja asikie tena utamu na uzuri ya kupendwa na Mungu na asukumwe, kila mtu asukumwe na upendo ya Mungu anapoenda kuibada, unapoenda kuomba, unapoenda kuhubiri watu, hubiri watu ukisukumwa na mapendo ya Mungu. Na waambie watu Mungu anawapenda. Na mimi nakuja kuambia mapendo ya Mungu, na mimi ninapendwa. Ukisukumwa na Roho Mtakatifu utafanya kazi ya kushuhudia watu habari njema. Ukisukumwa na Roho, ukifanya ibada, unafanya ibada ya Roho. Ukifanya ushuhuda wa kiroho, utakuta Mungu mzima, Baba, Mwana na Roho akifanya kazi pamoja na wewe. Hautachoka, hautazimia roho, hautachokea njiani. Utasafiri zaidi ya 365 jours. Nasema utasafiri zaidi ya nini? Utasafiri zaidi ya 365 jours ya mwaka. Itakuwa safari ya maisha yote pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Nataka niombee mtu mmoja hapa ambaye anasema lakini iko vitu mingi vinanichokesha. Pourquoi mimi nazoea choka choka? Nini juu inanichokesha? Nataka ombea mtu mmoja mwenye anasema lakini pourquoi anafikia kufanya une interrogation ya kujiuliza na kusema pourquoi ninazoea choka? Vitu ya Mungu vinanichokesha pourquoi? Vitu ya kiroho vinanichokesha pourquoi? Pourquoi mimi najisentir gêné? Gêné chaque fois que ni kitu ya kiroho inanigêner, inakuwa kama mzigo, lakini ikikuwa makuta, mimi nachangamuka. Mimi nachangamuka kama nisikize dolari. Dolari. Mara moja mimi nasikia motivation Hata 100 francs ni motivation yenye inasaidiaka mtu kukimbia, courir derrière l'argent, motivé par la soif, kiu ya makuta inafanyaka na watu kusema unisogelee hapa, hatuko mkanisa, hapa hatuko mkanisa, hapa makuta yangu usitie hapa, dolari yangu utie hapa. Nihurumie sasa, mimi siko padiri, unihurumie sasa, hapa haiko vya huruma. Kama ni shetani utamuona leo. Unasema vinakupanda mkichwa kwile niveau namna gani? Na basi kukumbushe kama uko pasteur. C'est pasteur. Ah, siko pasteur. Siko pasteur. Mbona uko mtakatifu? Utakatifu hayuko hapa. Sainteté unairejeter sababu tu kuko intérêt ya 100 francs, ya 200 francs, ya 500 francs. Ile intérêt inakusahaulisha na mimi ulishakasema vyote vya imani na vya kujua Mungu na vya kutakaswa na vya kuhubiri, vyote unavizima minute moja. Ah, inasema no, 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 no. Est-ce que ulisikia Yesu namna gani? Est-ce que ulisikia habari za mapendo ya Mungu? Est-ce que roho ni roho gani anaye kuongoza? Nasema nataka kuomba, nataka niombe na mtu mmoja. Mimi anasema hii maneno inanigusa kwa sababu inanionyesha picha ya maisha yangu. Ah, mwili njo inatawala, mwili njo inanidomine, haiko roho. Dunia inanivuta sana kuliko kila kitu. Lakini leo ninasikia ninaweza kusukumwa na neema ya Mungu inayoleta wokovu, inayoleta utakaso, inayonipatia kungoja kurudi kwa Yesu. Ninaweza kusukumwa na upendo. Vitu vyenyewe vinakuwa mzigo, mzigo yote mimi naionaka mzigo, charge. Aseme tena balisha tuletea tena macharge. Mpaka budget sadaka ni charge, na moja ya kumi unaikuta ni sheria. Vitu nageuka kama sheria ni wakati haukusukumwa na mambo mangapi? Matatu. Kama haukusikia vizuri neema ya Mungu, dini itakuwa tu dini, mesi itakuwa tu dini sawa dini zingine, kisha itakuchokesha na kisha unaiacha na utasema no, no, ishakuwa dini ya maconditions. Hii kanisa ya maconditions ilishanichokesha. En tout cas, je suis fatigué. Hata kama umeonekana kwamba umechoka, unaweza kupata renouvellement d'esprit et d'intelligence. Mungu amepanga mkutano wa leo na mwa maombi unaweza toka hapa na nguvu mpya, na nguvu za Roho zitakuongoza. Ushirika wa Roho Mtakatifu utakuta umesukumwa na Roho, umesukumwa na upendo, umesukumwa na neema ya Mungu, kiasi utaanza kusema nayaweza yote katika Kristo anitiae nguvu. Acha tuombe na mtu yule ambaye anataka tuombe pamoja naye kwa ajili ya mwaka wa 2026. Anaweza kusimama tuombe pamoja naye. Tunaomba pamoja na wewe. Ulikuja kwa maombi na unakuta maneno haya ni ya maana sana. Haiko seulement prédication, lakini unakuta iko sababu ya maombi yako, iko furaha ya kuomba yako. Unaweza kusimama kwa miguu yako tupate kuomba. Simama tuombe pamoja nawe. Tunasimama tunaomba pamoja nawe. Naona watu wanakaa, sijui kwa nini mnasikia habari mbaya. Kuna habari mbaya? Kama ni habari nzuri, simama kwa miguu yako. Unasema hii ni maneno ya kweli ambayo inaweza kunipatia tena kusukumwa ya namna mpya. Kama unataka renouvellement ya motivation mpya, inakuwa motivation mpya tena kwa roho yako. Unasema hii maneno ndio yenyewe nilisikia tena, mimi naifurahia. Mimi nataka hii nguvu mpya ndani yangu ifanye kazi, ifanye kazi. Na vitesse yangu ya kufuata Mungu iongezeke. Bidii, mapendo ya Mungu inanibidisha, bidii yangu ikue mingi zaidi. Simama kwa miguu yako.
Unataka bidii yako ikuwe mpya, unataka juhudi mpya, unataka kufuata Yesu na vitesse ya zaidi kuliko ya mwaka jana, kuliko ya 2025. Unasema no, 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 ninaweza yote katika Yesu, katika Kristo anitiaye nguvu. Ninaweza. Nimeshindwa, lakini kwa leo utasema nayaweza yote katika yeye Yesu anitiaye nguvu. Hata mambo ya uchumba ninaweza, hata mambo ya kushindana na majaribu, ya kushindana na vishawishi, ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Anza kushukuru Mungu, anze kushukuru kwa neno hili. Baba Mungu, ninaomba kwa ajili ya wapendwa hawa, wanapendwa na wewe. Neema yako Yesu Kristo izidi juu ya hawa wanapoona ukubwa ya neema yako, wanapoona ukubwa ya mapendo yako, wanapoona na uwezo wa Roho Mtakatifu, wanakufurahia tena, wanasema nono, hawakudanganyika kuchagua neema ya Yesu, kuamini neema ya Yesu. Asante Mungu kwa sababu ya kanisa hili na makanisa yote ya Mission Evangelique pour le Sauvetage ambao tunawaombea, kwa sababu hatuombe tu kwa ajili yetu, tunaombea pia na wale ambao hawakushiriki mkutano huo, ili wasukumwe na neema ya Yesu Kristo, ili waone butamu ya neema ya Yesu kwa namna mpya, waone kwamba hawakudanganyika kuamini neema ya Yesu. Habari njema ya neema, habari njema ya wokovu wetu, habari njema ya utakaso wetu, habari njema ya tumaini ya utukufu. Asante Mungu kwa ajili ya habari njema. Tunashukuru kwa mapendo yako Mungu. Unatupenda hata sasa. Tunahisi kupendwa na wewe zaidi kuliko wanawake ambao walipendwa na wanaume ambao mara nyingine wanaweza kuwadecevoir, lakini Mungu unatupenda kwa mapendo ya milele. Mapendo yako ni ya milele. Baba Mungu, ninaomba kwa ajili ya ushirika huu wa Roho Mtakatifu. Ndugu na dada, akina baba, akina mama ambao wako hapa wanafurahia tena kuboresha ushirika wao pamoja na Roho Mtakatifu, ili kwamba wapate kutembea kwa Roho, watende kwa Roho, ili kwamba waabudu kwa Roho, ili kwamba waweze kukutumikia kwa Roho, wafanye matendo makubwa wakisukumwa na Roho Mtakatifu. Baba Mungu, ninaomba kwamba ulete sura, picha mpya ya utukufu mpya katika mkutano huu na katika maisha yetu, katika maisha ya kina baba, kina mama, watoto, jeunesse hii ninaiacha mikononi mwako. Uko Mungu wetu, unasikia kuomba kwetu. Asante kwa hii exhortation, tunaipokea kwa furaha na tukishangilia katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Na tukae.